Siku ngine kama maneno itakuwa mbaya, nyinyi mutarudi, mutasafisha mpaka Dar es Salaam.
Tunayo kazi moja tu Watanzania, sasa tunayo kazi moja, ni kumpiga.
Mtazamaji wa Wasafi Media, nikiripoti kutoka hapa mkoani Shinyanga ambapo leo hii yamefanyika maadhimisho ya miaka 63 ya kuwaenzi mashujaa wa taifa hili walioipambania amani, ambapo kwa hapa mkoa wa Shinyanga, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anamringi Macha ameongoza zoezi hilo pamoja na viongozi mbalimbali. Akizungumza wakati wa maadhimisho hayo, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anamringi Macha amesisitiza swala zima la kuienzi amani ya taifa hili pamoja na kuwaenzi viongozi waliosababisha amani iwepo katika taifa hili.
Kama sio kazi iliyofanyika miaka ya 78, pengine taifa letu lisingekuwa kama lilivyo katika ramani ya nchi hii. Lingeweza likawa linamegwa. Kwa sisi ambao bahati nzuri tulikuwepo wakati wa ile vita na tulikuwa na uelewa wa pamoja. Idi Amin alisema kwamba anataka kutoka Uganda aende akanywe chai Dar es Salaam. Hebu tujaribu kuangalia hadithi hizo kwa wale ambao wana kumbukumbu. Kama Idi Amin angekuwa anakunywa chai Dar es Salaam, sisi tungalikuwa wapi sasa hivi? Bahati mbaya katika vita vile walifariki, walikufa kishujaa, na kuna wengine waliopo ambao tunafikiri tuna haja ya kuwapongeza. Lakini ndugu zangu, niseme kwamba sio tu tutumie siku hii kuwapongeza wale ambao wametangulia mbele ya haki, lakini vizuri vile vile tukawapongeza wapo mashujaa katika nchi hii ambao wameendelea kutekeleza mambo ya kishujaa kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu, wapo hai. Nao nafikiri siku ya leo ni vizuri kuitumia kuwapongeza.
Tumezungumza na baadhi ya viongozi wa dini kutoka hapa mkoani Shinyanga ambapo wamesema kuwa kuienzi amani ya taifa hili ni jukumu la kila mmoja wetu.
Mwenye njaa huwa haangalii sababu. Kwa hiyo mtu atakaposema sasa nimechoka, lazima nipambane nihakikishe naitoa njaa, yuko tayari kufanya chochote. Kwa hiyo kama kiongozi wa dini niwasisitize tu viongozi wetu ambao wameshika madawi ya madaraka wahakikishe kwamba wanaitunza amani.
Bila kuwa na amani hakuna maendeleo, hakuna utulivu. Na hivyo sisi kama viongozi wa dini tunafanya juhudi kubwa kufundisha waumini na kuwatia moyo viongozi waliopo katika madaraka. Sisi kama viongozi wa dini tunaipigania amani iendelee, na hasa katika dunia yote na nchi yetu ya Tanzania.
Lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza na kiongozi wa machifu kutoka hapa mkoani Shinyanga ambaye amedai kuwa katika kupambania amani ya taifa hili viongozi wa jadi pia walishiriki katika kupambania amani iwepo katika taifa hili.
Bila amani hakuna chochote cha kuweza kufanyika. Nchi hii, amani hii tunayoiona ni kwamba waliileta hawa machifu. Kwa hiyo amani hii iliyopo nililetwa na hawa mashujaa ambao waliongozwa na machifu, kuhakikisha kwamba wanapigania nchi hii ili isichukuliwe au amani iwepo.
Kutoka hapa katika mnara wa mashujaa uliopo manispaa ya Shinyanga mkoani Shinyanga, mimi ni Abel Michael, W News.